Karibu tena katika Chomoza Clouds TV baada ya kupata nafasi ya kusikiliza Prophet Clear Malisa, lakini baadaye ukapata nafasi pia ya kuangalia hamasa ya wewe kwenda kupiga kura siku ya Jumatano. Tuko tayari kabisa kuendelea na mazungumzo yetu na mtumishi wa Mungu Dr. Elie asubuhi ya leo, ili kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo ambayo Mungu ametamani wewe upate nafasi ya kuyasikia siku ya leo. Kila jambo ambalo linatokea uhesabu na uone kwamba ni Mungu amekupa nafasi ya kuweza kulisikia jambo hilo, maana haya maneno ni pumzi ya uhai na uzima kwenye maisha yetu. Karibu sana Dokta.
Asante sana Brother Sam.
Yes. Habari ya nyumbani?
Tunamshukuru Mungu na kwako
Kwema kabisa. Familia?
wote salama kabisa.
Karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last week tulikuwa tumeshaanza kuongelea sauti tatu: sauti binafsi, sauti ya vishawishi na sauti yenye kauli taswira au sauti ya maana. Tulitia msisitizo kidogo katika sauti binafsi na inafanyaje kazi. Leo tutapangilia vyema tuelewe sauti hizo zimekaaje, kwani akili zetu ni katika sound. Tulisema ukiwa na uwezo wa kuperceive sound ipasavyo, akili yako inatiririka kwa mtiririko ulio bora. Well, kuna sauti tatu na tulisema sauti ya mtu binafsi, sauti ya kwako binafsi ni sauti ambayo inaambatana na experience yako, mapito yako. Na katika dunia hii Brother Sam, kwa asilimia kubwa tunatumia mapito yetu tu. Hata kuanzia tulivyovaa, tunavyoongea, kwa asilimia kubwa ni mapito, ila uwezo wa kudetect ni sifa ya sauti yenyewe inaleta faida kwa namna gani. Tulisema mambo yote yanayofaidisha wewe tu ni sauti binafsi, ila sauti binafsi ni static, ni sauti ambayo haitembei. Kwa hiyo moja kwa moja tunaisituate katikati. Sauti ya mtu binafsi ni sauti inayokaa kati, na sauti ambazo ziko left and right ni sauti moja ambayo ni dynamic inayotembea, sauti ya vishawishi, na sauti nyingine, sauti ambayo ni ya kauli taswira, sauti ya expression, ni sauti ambayo inakuwa inatembea pia. Sauti ya vishawishi inahitaji sauti ya mtu binafsi kuitembeza, na sauti ambayo ni expressive nayo inahitaji sauti ya kati ili itembeze. Sauti hizo mbili zinakuwa driving force and energy, lakini inategemea sauti hiyo zina definition tofauti. Mwanadamu tukirefer kwa theory ya Tesla ambaye ni mwanafizikia mkubwa sana katika historia ya dunia na Marekani huko, alivyofanya vipimo vyake vya pyramid, aliona kwamba pembe zote tatu zinakwenda na tarakimu tatu vile vile. Na sayari yetu hii wanahesabu wanaelewa, kwani hesabu haikubuniwa. Mathematic ni discovery, tuligundua mathematic, sio kwamba tunabunia mathematic. Kwa hiyo kwa sababu mathematic imegunduliwa, ni sheria mojawapo katika vigezo vinavyoendesha universe. Mathematic ipo katika cosmic realm. Kwa hiyo vipimo vile vinaonyesha kwamba huku pembe hii hapa ni sita, kwani natembea kwa tatu. Tatu mara mbili sita inakaa upande huu, tatu mara tatu tisa imekaa upande huu. Vipimo vya pyramid, kwani pyramid hizo tunazoona Misri katika historia yetu ya dunia, archaeology and so on, hizo pyramid watu waliotengeneza walikuwa na ingenuity ya level ya tofauti na sisi, yani walikuwa wana mahesabu ya simu, wa si mchezo. Kwa hiyo vipimo vile hatutaingia in detail sana, tunakaa katika tarakimu zilizopatikana. Tatu kwenye engo ya juu hapa, sita na huku tisa. Ni tatu tu ndio ina play role hapo. Unapata tatu mara tatu, hapo unapata tatu mara mbili. Past inakaa hapa, maisha yako ya jana, tuseme jana, na future ni 9. Na katika tarakimu tisa na sita zimefanana kwa muonekano, lakini mmoja alimtangulia mwenzake, kwa hiyo yeye ndiye alimzaa mwenzake.
Moja kwa moja ukitaka kupima kichwa usiangalie duara imekaa wapi, kwani duara ni msingi, ni sawa na msingi. Kwa hiyo kichwa cha sita ni kule juu. Tisa inavyosimama ni sita imesimama, inaonekana kwamba imesimama, kumbe ndio imelala sasa. Mkuu ni sita, maanake mkao wake ndio mkao chanya. Kwa hiyo sita kichwa chake kiko juu. Kichwa ni pale ambapo tunaona inakwenda juu. Tisa
Nisimama.
imelala pia, ndio imelala sasa.
Okay.
Ikiwa sita imesimama, kichwa kile kiko juu, duara ile unaoona ndio msingi, ndio miguu.
Okay. Ni msingi.
Sasa kwa tisa miguu inakuwa juu, kichwa chini. Ndipo hapo mtoto pia anazaliwa wakati kichwa kiko chini kwa miezi 9. Hapo tunaenda tunapeleka theory kwa utafiti wa kwetu na kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Ni mapendekezo tu, na wewe pia unaweza ka verify. So tisa ni sita iliyolala na sita mwenyewe ndio amesimama. Ndio maana mwezi wa tisa kichwa kinakuwa chini. Kwa hiyo unavyoona tisa, unavyoandika tisa pale chini sio miguu, ni kichwa kwa mujibu wa sita, kwa sababu tunaishi katika sayari ambayo ni cycling.
Pale ndo kichwa.
Sayari hii tunategemea pia cycle ya kina mama ili tupate kuzaliwa, na sayari yenyewe ni duara pia inazunguka. Maisha yako pia ndugu inazunguka. Hata siri ya event katika maisha ya mtu, tabia za mtu zinasomeka katika mzunguko ule ule wa maisha ya mtu. Tunazunguka, tunazunguka. Well, basically huku tunaona tisa, tunakoona tisa ndio future, tunaoitaga future, na tatu ndio present. Na kwa mujibu wa Biblia, tuachane na Tesla kidogo. Kwa mujibu wa Biblia, siku ya tatu Mwenyezi Mungu alicommand, aliamurisha ardhi itoke chini ya maji, ardhi inuke juu. Kwa hiyo siku ya tatu ni siku ya ufufuo wa ardhi kutoka kwenye maji, na inainuka kama mlima vile vile hapa tulipo, ndio maana tuko above sea level. Kwa hiyo tuliinuka kutoka chini ya bahari, na siku ya tatu hiyo hiyo Bwana Yesu aliahidi atafufuka. Alitoka chini akainuka tena siku ya tatu. Na wanaofufuka siku ya nne ndio walioko wengi dunia hii, ni wale ambao wanafufuka kwa majira. Ufufuo haswa ni tatu kitarakimu, lakini Lazaro alifufuka siku ya nne, kwa hiyo alikuwa anategemea kufufuliwa, akufufuka mwenyewe. Watu wanaoamka wenyewe ni wale ambao hawasubirii kesho, kwani nne ni majira tayari, manake ni kesho. Ila leo katika mujibu wa hesabu wa kimaisha, leo ni tatu. Ndio maana asubuhi tumefufuka kwa kuamka. Sasa kuna watu ambao wanatakiwa waamshwe, bado hawajaamka, wako ICU.
Au ni nne sasa.
Kwa hiyo Lazaro alitakiwa siku ya nne ili afufuliwe. Na dunia kuna watu wengi ambao hawaamuki wenyewe, wale ambao wako present wanasubiria kesho itakuwaje, future itakuwaje. Kuna mwingine anaka kipato kidogo, lakini anahofia kesho itakuwaje. Kwa hiyo huyu anatakiwa afufuliwe. You see that? Hatuko hapo sana leo, tunarudi katika mkao ule ulivyokaa. Kumbuka daima, sauti ambayo ni ya kwako ninakuletea faida ya kwako. Mimi nikiwa naongea hapa na kufaidisha wewe tu, usiwe baraka kwa wengine, hiyo sauti itakuwa binafsi na ni sauti ya kwako. Tunaona crisis hii kuingia hadi kwenye dini ambako watu ilitakiwa tuandaliwe kwa ajili ya kuwa faida na baraka kwa wote. Ni mfumo ambao ulikuwa unafanya kazi kisiasa tu, wanachama hichi wanachama hicho hicho, yaani watu ambao wanaona faida kwa wote hawapo. Manake ni wepesi kusababisha hata vurugu, mambo yanaharibika, utakuta yeye mwenyewe mhusika anayesababisha vurugu hayupo, wengine wanapoteza maisha and so on. Ni leo hii imeingia hadi kwenye dini ambako imani ya kweli ilitakiwa ifundishwe ili watu yeyote anayekwenda kumwabudu Mungu aelewe kwamba nisipokuwa mimi faida kwa wengine, akili haitiririki. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki, utakuwa baraka, familia zote zitabarikiwa kupitia wewe.
Na ni vyema ndugu kudumu pamoja, ndipo Mungu anaweka baraka na uzima. You see that? So tunavyoongelea Israel ni taifa tajiri sana, lakini ni familia ya mtu mmoja tu, baba mmoja, lakini mama wanne, lakini ni familia moja, ni taifa sasa. You see, undugu ule, umoja, yani lengo ni kuwa faida kwa wengine. Tulivyokaa hapa leo na Brother Samson Sali, tunafanya kazi ya kuwawajibikia wenzetu walioko majumbani, wanaotizama kwenye mtandao. Tunajifanya faida kwao, na ndio maana Mungu anatutumia zaidi ili tuwaelimishe kwa niaba yake,
Na hiyo inakuwa sio binafsi,
sio binafsi. Now, sauti, ndugu mtazamaji, sauti ambayo ni impressive ni dynamic, kumbuka inatembea, lakini kutembea kwake ni ndani ya time. Impressive voice train yake inakwenda within time, inaanzia past, present na future, inatembea, ni dynamic, kwa hiyo haikai. Lakini sauti ambayo ni expressive ni sauti ambayo inaanza before time na after time,
haina present.
iko na present pia, tunaongelea mwanzo, before time and after time ndio different, ndio difference iliyopo pale.
Okay. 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 Hiyo ni impressive.
Expressive,
Expressive. Impressive within
impressive iko within time, maanake past, present and future.
present and the future. Okay.
Naomba umakini sana hapa ndugu mtazamaji. Sauti ya vishawishi ni sauti inayokaa katika muda, ina maana umungu ndani mwake hakuna. Ndio maana shetani hajui siri zako hadi uongee. Shetani hajui maisha yako ili hadi upitie kwanza. Lakini Mungu alimwambia Yeremia, nilikujua kabla hujatengenezwa tumboni mwa mama, manake before time.
Before time.
You see that? So sauti ambayo ni ya maana ni kabla ya muda na baada ya muda, na katika present inasisitiza presence, kwa sababu iko kabla na baada ya muda, anakaa kati katika presence, kwa sababu kinachofanya dynamism kuwa na ukali wake ni msukumo wa time katika impressive voice.
Uwepo. Okay.
Impressive voice source yake ni katika past ya mtu, ndio sita. Hata chapa ya mnyama tunasema hiyo inakuja tarakimu 6 6 6. Sita ni past ya mtu, ndio historia yako and so on. Kama tulivyo hapa watu wengi ndio maana unaona mimi siongelee historia yangu kwa sababu I don't believe kwa historia hiyo, siamini kabisa historia ya kwangu kwamba tangia nizaliwe hadi sasa hivi siamini.
Historia.
Ni time hiyo. Ukiamini hapo tu uwezo ukakwepa stress, uwezo kwa sababu tumepitia mambo mengi mabaya kama dunia inavyotafsiri. Ndugu mtazamaji, umepitia mambo mengi mno mabaya. Ukiwa unajihesabu historia yako kuanzia ulipozaliwa ama ulivyokuwa conceived, mapito uliyoyapitia ya kunyanyaswa, kuteseka, kutupwa, kutukanwa, kudharauliwa hadi na watu ambao ulikuwa unawabeba kabisa kwa upendo wamekusaliti. Ukiwa unakumbuka maisha yako kwenye sekta hiyo, umesha feli. Lakini dunia ina work hivyo, sayansi ina work hivyo. Sayansi iko within time, within space, within matters. Sasa umungu ni kwenda beyond that, unakuwa nje na sehemu una control. Satellite inafanya kazi sisi tunavyoonekana kwako sasa hivi. Satellite inafanya kazi, lakini hiyo satellite haipo hapa clouds. Hiyo satellite inabidi iwe juu kule, iwe nje na sehemu ambako picha itapelekwa. Mtu yeyote ambaye yuko in control ni yule ambaye yuko nje. Leo hii tunaongelea mambo mengi, hatuelewi msingi haswa. Tunadhani kwamba sisi tupo involved katika vitu vyote, inabidi tuwe involved. Ni kazi ambayo impressive voice inafanya, kazi ya sauti ya vishawishi, kukuletea akili iliyojaa vishawishi na mwenendo na maono yenye vishawishi. Ni matumizi ya past yako, ndo source hiyo sita hiyo Inatumia pembe hiyo, mapito yako yote uliyoyapitia, ili kutengenezee tabia, kwa sababu umekubali mapito yale. Na leo watu wengi wanajidai, anatoa ushuhuda, mimi yale yale ndio impressive voice itatumia mapito yako. Mwenyezi Mungu anapokuja maishani mwa mtu, ana haja na mapito yako, kwani mapito yako sio wewe. Vishawishi pekee vinaweza vikakutafsiria kwamba wewe ni mapito yako. Tulisema chochote ambacho ni cha kwako sio wewe. Ulikuwa kahaba, ulikuwa jambazi, ulikuwa mwizi, umeshaua pia watu tunavyoongea hapa sasa hivi. Mwenyezi Mungu akuoni hivyo. Kama ilikuwa jana, anayeweza kukuona hivyo ni yule ambaye tunamwita shetani tu. You see that? Mwenyezi Mungu anakuona kabla hujakosea na anakusubiria uchukue hatua pale ulipo, kwa sababu uwepo tatu ile present ni moment, tunaita moment ambao wewe umepewa fursa ukiwa hai, uko pale kwenye juu, kwenye pembe pale, kwenye pyramid, umekaa hapa. Kwa hiyo umepewa fursa ukiwa hai, unapumua. Yani present ni fursa umepewa ili utambue tu kwamba wewe ndio unayeweza kuzalisha 3, 6, na wewe ndio unaweza kuzalisha 9. Haiwezi kuzaa yenyewe. Ukishaelewa hivyo, unatoka kwenye 6, unatoka kwenye 9, unakuwa juu, unaanza kuwazalisha sasa. Kwa sababu kwani unaweza ukatengeneza past yako, unaweza ukatengeneza future yako kwa kuwa ulitengeneza wewe in the first place. Jana yetu tumetengeneza, mapito tuliyoyapitia, makosa tuliyofanya, mema tuliyoyatenda, sisi wenyewe ndio tumehusika kutengeneza. Kwa hiyo inabidi uwe juu, ukae present ili uwe in control ya past na future. Mtu ambaye amejaa sauti ya vishawishi, tuna make simple ili isije ikawa kama hesabu, ambaye yuko katika sauti ya vishawishi vinamdrive ni yule ambaye wakati wowote mwenendo wako utajaa wasiwasi kutoka jana, utajaa woga kuelekea kesho. Kwa hiyo kama tatu utatulia. Magonjwa kama depression, trauma, stress and so on, mambo yote haya hayawezi kukaa sawa. Blood pressure haiwezi kwenda sawa. Hakuna siku hata moja Yesu alikuwa hospitalized. Leo hii ndugu mtazamaji, unaweza ukawa hakimu, mume alikuacha, wewe ni mwanamke, mume alikuacha, wewe ni hakimu. Mwanamke anapokuja na kesi kwamba mwanaume anamtesa, unajichukulia wewe kesi hiyo kwamba na wewe ulivyoteswa na mume, unampa huyo mwanamke haki, kumbe labda yeye ndiye anayemtesa mume. See that? Ndugu tulioko majumbani, unaweza ukawa jaji mwanaume. Mwanaume analeta kesi kwamba mke anamnyanyasa, wewe wakati wote unarufaa kwa ya kwako tu. Ndio maana haki katika dunia hii ni ngumu. When it comes to mtu ndio akuamurie. Na wanandoa, wana mahusiano, mnaopeleka malalamiko yenu kwa watu wengine wawasuluhishie, ujue kama na yeye pia na sifurie imeshajaa, atachota hapo hapo ili akupakulie. Sio kwamba ataangalia kwamba ni justice awe neutral, ataenda na mapito ya kwake. Mambo mengi ni mambo ambayo yameshaandikwa, ni mambo ambayo yapo tayari, watu wameshazoea. Lakini Mwenyezi Mungu anapoleta maana katika maisha ya mtu, akili iliyochanya, mtu ambaye akosi nafasi, akosi furaha, akosi amani, ni yule ambaye anakwenda beyond mapito. Ukimpelekea shida, atapakua kwenye sifuria yake mapito ya kwake yaliyojaa. Watu wengi wamekuwa victimized. Unapeleka kesi yako kwa judge, hakimu ambaye na yeye pia amefadhaishwa, na yeye ana depression, ana trauma, ana kiwewe, anachukua kesi hiyo kama ya kwake, na anavyoandika judgment anaandika kama vile yeye ndio ameshtaki, sio kesi ya mtu aliyeleta. Kisa watu wengi tulioko hapa akili ishatupiga chenga. Tunaishi kwa akili binafsi, Kwa sauti binafsi na vishawishi vya mapito yetu. Ndugu mtazamaji, umepitia mengi mno maishani mwako, lakini sio wewe still. Ulivyozaliwa, mtu yeyote akikushika una communicate furaha. Kuna mwanafunzi wangu na ndugu nilikwenda kumtembelea, tulikwenda na mama this week, yeah? Tulikwenda kumtembelea, wamepata mtoto. Yani muda mrefu nimebeba mtoto. Yani nilivyombeba mtoto yule, unasikia kabisa exuberance, unasikia furaha inavyotembea. Anaitwa Bwera, ni mwanafunzi wangu pia. So mtoto yule analeta furaha. Wote tulizaliwa hivyo. Sasali, mimi ndugu mtazamaji, ulivyokuwa mdogo, mtu akikubeba anasikia raha. Mungu anakuhesabu hivyo hivyo. Leo hii kwenye majukwaa tunayoita takatifu, wanakuambia mambo yale yale, sauti ya vishawishi. Future yako itakuwa kubwa, una future kubwa, haikuhusu. Kwani wewe inabidi uende beyond future, inabidi uishi zaidi ya kesho. Mwalimu Nyerere yupo hadi leo, anaishi zaidi ya kesho. Watu wengi wanafikiri ufalme wa mbinguni ni mahali. Ufalme wa mbinguni ni hali, sio mahali, na inaanzia hapa. Umilele wetu unadhihirika kwa sauti inayotembea nje ya muda, kabla ya mwanzo na baada ya mwisho. Tumefika mwisho kwa leo. Sam atakuwa akosagi comment. Sauti ya vishawishi inatumia experience ya kwako tu ili itembeze mambo yote unayoyasikia. Wanakuambia umerogwa. Umerogwa wapi? In the past. Wachawi wanaandama maisha yako, wote watesi wako wanaoandama maisha yako, Mungu anawakwamisha. Sasa ni sauti ya vishawishi, kwani unaposikia sauti hiyo utakuwa na excitement, utakuwa na nervousness, utakuwa kama vile una wasiwasi, hautulii, kwa sababu sauti hiyo inatumia past yako tu. Ukiwa unaambiwa mambo, unaona shida ulivyopata, unaona ulivyoteseka hadi pale ulipofika, unaangalia vibaya, bado uko katika vishawishi. Mtu yeyote ambaye anainuka katika IQ na EI, intelligence quotient, intelligence, emotional intelligence, ni yule ambaye yuko beyond time, anakuwa nje ya muda. Past yake tangia azaliwe hadi leo atumii vigezo hivyo ili aji-identify, ajione. Huyo mtu anakuwa kama neutral. Ndio tunaongelea nuru. Nuru ni hali ya kuwa neutral katika state ya spirit ya mtu. Na shetani, tunamwita shetani, ndiye anayeongea sana vishawishi, na vishawishi vinaweza vikatumika. Kuna wakati wanasiasa wanaweza wakatumia vishawishi kwamba alifanya kazi, anakumbushia kazi alizozifanya ili mpigie tena kura. Hiyo ni sawa. Lakini tunapoongelea maisha yenyewe, vishawishi ni sumu. Kwani ukiangalia past yako haswa, umeshakosea kujiona. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mko dunia hii, lakini nini? Sio wa dunia hii. Ndugu mtazamaji, uko dunia hii, lakini wewe sio wa dunia hii. Ulikuwepo kabla hujazaliwa, utakuwepo baada ya kufa. Kwa hiyo usijiwekee vipimo kwa mapito uliyoyapitia. Na jana nilikuwa naongea na wanandoa pale Mbezi Garden, Proud Wives, nawapongeza sana pia, walikuwa wazuri, nadhani utakuwa nawafahamu. Nilikuwa nawasisitizia, unapoishi na mtu, Brother Sam, mwanandoa unayetizama sasa hivi, inabidi uwe unaangalia, upime uzito wako, unavumilia mabaya gani maishani mwa huyo mtu. Kwamba mtu akiangalia mke wa Sasali anaona kweli Sasali haishi na malaika, inakuwa kwaje Sasali awe naye? Na mtu akiangalia mke wako ajiulize, huyo mwanamke anafuata nini kwa Sasali na makosa yote ya Sasali hii? Sasa wanandoa wengi ndoa zinakuwa fragile kwa sababu hatuna misingi. Kama unaweza kubeba mtu kwa machafuko yake, unastahili kuwa naye, kwani degree ya msamaha ndio uzito wa uwepo wa upendo. Tumefika mwisho kwa leo. Kumbuka daima Mungu anapoongea Atumii past yako, atumii mapito yako, hata kuja kuambia eti ulirogwa, matatizo yako haya yaliyoanza jana yataisha. Mungu aende pale. Mungu anaenda beyond, kabla na baada ya muda. Tuwapenda daima na tuamini Bwana Mungu atakuelewesha zaidi, kwani sisi twajua kwa mipaka tu. Tuwapenda daima. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu na mambo ya uchaguzi, mchakato huo uende kwa usalama na amani yako itawale kama ilivyo msingi na asili ya nchi na taifa hili. Bwana Mungu aibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji pamoja na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time. We love you. Thank you.
Wakati Jose ukiwa unanitafutia wimbo wa Joel Lwaga, mimi ni wa juu, utakuwa unasindikiza somo hili la siku ya leo. Kumbuka mara zote unao uwezo wa kutengeneza 6 na 9 kwa sababu wewe ni 3. Unapokuwa unaanza kuishi juu, unatazama mambo mengi sana. Kuna wakati mtu mmoja nilikuwa naongea naye nikamwambia hivi, kuna time ikifika, wazee wetu wale wa zamani walioishi umri miaka mingi walikuwa wakiongea mambo yalikuwa yanadumu, kwa sababu hawakuwa wanaongea katika time tuliokuwa nayo sisi. Wanaongea mambo ambayo ni zaidi, tunaelewa baada ya miaka 30, kwa sababu they spoke beyond time. Nikifika ile level kwenye maisha, death is not an obstacle, it's just a door. Kifo sio ukomo, ila ni mlango wa kupita kwenda kwenye umilele wako. You'll never fear death. You'll be enjoying going to another level of your life. God bless you and dearly we love you.